Mheshimiwa Lema, asante sana.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama, Mheshimiwa John Heche, kwa heshima ya muda, waheshimiwa viongozi wote, niheshimu nafasi zenu. Nitaomba nizungumze mambo kadhaa hapa Kagera, na ikifika saa 12:30 kamili nionyeshwe ishara tu nishuke jukwaani nimlete Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Tumekubaliana ataingia hapa kuzungumza kuanzia saa 12:30. 11:30. Kuanzia 11:30. Kwa mimi nitazungumza dakika
chache mpaka saa 11:30.
La kwanza, nimemsikia Waziri Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Utumishi, Utawala Bora, akiwa kwenye mkutano wa mawakili akizungumza kama vile anawashangaa wanaotaka
reforms za kikatiba na kisheria kabla ya uchaguzi,
akionyesha kwamba muda uliopo sasa mpaka uchaguzi mkuu hauwezi kuwezesha hizo reforms kutokea. Kwa hiyo anawashangaa mawakili wanaozungumza kwenye mkutano na mawakili, na anawashangaa
na wadau wengine walikuwa wapi kama vile wamechelewa.
Nikasema kama huyu ndio waziri wa serikali ya Rais Samia, basi tuna shida kubwa sana katika taifa letu. Na nasema hivyo kwa sababu Waziri Simbachawene kabla hajawa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora,
alikuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, na kabla yake alikuwepo Jenista Mhagama.
Hawa ni mawaziri wawili ambao baada ya kukutana na Rais Ikulu Chamwino mwezi Mei mwaka 2022, mimi nilikwenda
Ikulu, Mheshimiwa Heche alikwenda
Ikulu wakati huo, tuliongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati huo Mheshimiwa Mbowe. Tukakutana na Rais Ikulu Chamwino, tukamweleza kwamba kwa yale yaliyotokea katika chaguzi za 2019, uchaguzi wa 2020, hatuko tayari chaguzi zinazofuatia
kufanyika bila kuwepo mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru na haki.
Na tulipeleka hoja 11, lakini hoja mbili ziligusa masuala yanayohusiana na uchaguzi. Moja, tukamwambia Rais,
tunazungumza naye kwamba mwaka huu wa 2022
tuanzishe, tuendeleze mchakato wa katiba mpya uliokwama mwaka 2014, ili kabla ya chaguzi za 2024 na 2025 kuwepo na katiba mpya. Na tukawasilisha mapendekezo. Mchakato unaweza kuamuliwaje? Ratiba ya kuamua inaweza iweje ili katiba ipatikane kabla ya uchaguzi, ili katiba ishughulike vile vile na matatizo ya kiuchaguzi. Lakini tukawaambia Wakati huo kwamba chaguzi za 2020, 2019 zilikuwa na matatizo makubwa. Rais akasema anaunda timu ya mazungumzo, upande mmoja Chadema, upande mwingine CCM na serikali wanaunda timu yao. Sisi timu yetu ikaundwa ikiongozwa na mwenyekiti Mbowe, mimi nilikuwa mjumbe,
Timu ya CCM ikiongozwa na Kinana,
kila timu ikiwa na watu watano. Ndani ya ile timu wawakilishi wa serikali, awamu ya kwanza alikuwa waziri Jenista Mhagama akiwa waziri ofisi ya waziri mkuu. Walipofanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, Simbachawene akaingia ofisi hiyo. Awamu ya pili Simbachawene tukakaa naye kwenye mazungumzo. Kwa Simbachawene anaposema leo kwamba watu wamechelewa kuzungumza masuala ya mabadiliko na marekebisho ya katiba, reforms, kuwezesha uchaguzi huru na haki, anasema uongo mbele ya umma, na anataka kuhalalisha na anataka kuwadanganya viongozi wa dini waliosimamia na Chadema kwenye no reform no election. Anataka kuidanganya bunge la Ulaya, anataka kuwadanganya mawakili, anataka kuwadanganya wananchi. CCM iliamua kabisa, tuliyejadiliana kwa kina, hoja kwa hoja, tuliwaambia matatizo ya kiuchaguzi kwenye nchi yetu ni matokeo ya matatizo ya kwenye katiba ya mwaka 77. Tukawaambia ibara kwa ibara mapungufu yanayoathiri uchaguzi. Ibara
matokeo hawezi kupingwa mahakamani. Tukasema ibara
hiyo irekebishwe ili tuwe na haki ya kupinga matokeo ya urais mahakamani. Tukaenda mbele zaidi, ibara ya 74(1) inatamka juu ya muundo wa tume. Ndio hiyo ambayo inafanya mwenyekiti anateuliwa na rais, wajumbe wanateuliwa na rais. Ndio hiyo inayofanya mpaka leo
tume hii, pamoja na kuwa wametunga sheria wanayoita eti ni sheria ya tume huru ya uchaguzi,
bado mwenyekiti wa tume yule yule Mwambegele aliyeshiriki kwenye uharibifu wa chaguzi ndogo, mkurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu katiba inatamka mkurugenzi anateuliwa na rais, na sheria mpya walioitunga wakasema mkurugenzi aliyopo aendelee. Mkurugenzi wa tume aliyopo sasa hivi anaitwa Ramadhani Kailima, ndio mkurugenzi yule yule mwaka 2015 alikuwa mkurugenzi wa tume wakati mgombea urais wa Chadema akiwa marehemu Lowassa akashiriki kwenye wizi wa kura. Leo ndio mkurugenzi wa inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Tume hiyo ndio maana ina wajumbe kama Ramadhani Mapuri mpaka leo, aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM nafasi kama ya Amos Makalla ni mjumbe wa tume. Tukawaambia tunahitaji tume huru kwa kurekebisha katiba ibara 71, 74(1), tukawapa iweje. Tukasema mamlaka ya rais ya kuondoa wajumbe wa tume iliyoko ibara 74(5) yaondolewe. Kinga dhidi ya tume kushtakiwa kwenye hatua yoyote ya uchaguzi iliyoko ibara ya 74(12) ya katiba iondolewe. Tuwe huru kuishtaki tume ikiengua wagombea, ikizuia kampeni. Tume imelindwa kufanya wizi wa kura kwenye uchaguzi. Tukasema tuanzie kwenye katiba ibara 74(10) ambayo inaitamka kwamba wasimamizi wa uchaguzi ngazi zote watakuwa ni watumishi wa umma.